Leo nataka nikufundishe maswali mawili muhimu sana ambayo kabla ya kuanzisha biashara unatakiwa ujiulize, na endapo hautajiuliza haya maswali wakati unafungua biashara yako, huenda ukafungua biashara ambayo imekwisha kufa tayari. Kwa hiyo maswali haya ni maswali yako. Swali la kwanza unalotakiwa ujiulize kabla ya kufungua biashara yoyote, lazima ujiulize, je, hii biashara inayokwenda kuifungua inatatua tatizo gani? Hakikisha unajiuliza hili swali na hakikisha unaangalia kwamba katika jamii ninayoishi au katika sehemu ninayokaa au katika sehemu ninayokwenda kufungua biashara kuna matatizo gani ambayo biashara yangu itakwenda kuyatatua. Lakini ukimaliza kujiuliza swali hilo, lazima pia ujiulize swali la pili. Je, kwenye hayo matatizo ninayokwenda kutatua kuna fedha? Yaani katika hayo matatizo ninayokwenda kutatua kuna fedha nitaipata? Kuna kiasi gani nitakipata? Kwa sababu siku zote unafungua biashara ili upate pesa. Kama tatizo unalokwenda kutatua halina pesa, hakuna biashara. Kwa hiyo hakikisha unajiuliza hili swali la pili. Nitakupa mfano. Kuna matatizo mengi ambayo unaweza kuona biashara yako ina solve, lakini katika hilo tatizo hakuna pesa. Nitakupa mfano. Unaweza ukaenda kijijini ukakuta watu hawavai viatu, hawana viatu. Ni tatizo ambalo biashara yako inaweza ikatatua, lakini wale watu wa kijijini hawawezi kununua viatu, hawana uwezo wa kununua viatu. Kwa hiyo tatizo lipo, lakini fedha hakuna. Kwa hiyo wakati unajiuliza hili swali, sio kwamba uone kwamba biashara yangu inaweza kutatua tatizo, sio kwamba kutatua tatizo tu, lakini je, katika lile tatizo kuna fedha? Ukijiuliza hayo maswali mawili na ukaona umeweza kuyajibu vizuri, tatizo lipo na fedha ipo, biashara ipo. Kwa hiyo leo nilikuwa nimekuletea hayo maswali mawili. Hakikisha unafanya hayo maswali unajiuliza hayo maswali mawili ili uweze kupata kujua kama katika biashara nitakayofungua nitapata faida. Asante na karibu tena.